Tafadhali usisahau kubonyeza alama subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayokuja. Asante sana.
Mtikisiko ama tunasema mpasuko ama tunasema zoezi la usajili ama zoezi la kutizama usajili utakavyofanyika katika timu ambazo zinashiriki michuano mbalimbali hapa nchini Tanzania imeifanya baadhi ya timu kuweza kupepesa macho huku na huku ili kuweza kuwapata wachezaji ambao watakuwa bora zaidi msimu ujao. Sasa kwa upande wa timu ya Simba Sports Club imezidi kumkomalia Mzambia yule ambaye anatokea Orlando Pirates, lakini pia Mzambia huyo inasemekana kwamba anawaniwa pia na timu nyingine. Kama ulikuwa hujui na ulikuwa unachukulia ni utani, basi fahamu kuhusiana na watu waliokuwa wanalengwa zaidi na Simba. Simba ilikuwa imeweka malengo ya kumpata Bernard Morrison wa timu ya Yanga, lakini pia kama watamkosa walikuwa wameweka malengo ya kuweza kumpata mchezaji Justin Shonga wa Orlando Pirates. Baada ya kumkosa Morrison ambaye amesaini mkataba wa kuendelea kuichezea timu ya Yanga kwa miaka miwili zaidi, sasa mabingwa hao watetezi wa ligi kuu bara wamemkomalia Shonga mwenye uraia wa Zambia. Simba chini ya kocha Mbelgiji Van der Broek wanafahamu kuwa ni wazi watashiriki michuano ya kimataifa msimu ujao, hivyo wanahitaji mchezaji ambaye ataongeza nguvu katika kikosi chao, haswa katika eneo la ushambuliaji, ambapo kwa sasa eneo hilo linachezwa na washambuliaji wawili pekee ambao ni Meddie Kagere pamoja na John Bocco wakikipiga katika eneo hilo la ushambuliaji. Hivyo Simba imeona ni vyema ikaongeza nguvu katika eneo hilo ikitegemea kabisa kwenda kwenye michuano ya kimataifa. Lakini chanzo cha kuaminika kutoka Simba kimesema kuwa uongozi wa timu unafahamu wazi Morrison hakuwa na mkataba zaidi ndani ya Yanga baada ya msimu huu kumalizika, hivyo wakaanza kumnyatia kimya kimya. Lakini baada ya wenyewe kushtukia mchezo na kumwongezea mkataba, basi wakaamua kuhamishia nguvu zao kwa mshambuliaji ambaye walikuwa washaanza mazungumzo naye Justin Shonga, kwamba inaonekana Shonga tayari alishaanza mazungumzo na timu ya Simba, na endapo basi mazungumzo hayo yataeleweka, itakuwa ni rahisi kwa Shonga kuweza kuwasili katika timu ya Simba kuja kuchezea nafasi hiyo ya ushambuliaji. Na nukuu, uongozi wa Simba ulikuwa serious kabisa katika kuhakikisha wana mnasa Bernard Morrison, lakini wakati huo huo pia walikuwa wanajaribu kuona kama wataweza kumsajili mshambuliaji wa Orlando Justin Shonga, lakini baada ya kuona kuwa Morrison amesaini mkataba na Yanga, basi wameona itakuwa ni nguvu tena kumpata, hivyo wameamua kukaza na Shonga ambaye licha ya pesa inayohitajika kuanzia milioni 800 kuna uwezekano wa kupungua na kumnyakua mwamba huyo. Ndiyo maana mazungumzo yanaendelea. Unajua Simba haina matatizo mengi kwenye kikosi chake, na kocha anahitaji wachezaji kama wanne tu wa kuboresha kikosi, na mchezaji wa kwanza ambaye ni kipaumbele anayemhitaji kocha ni mshambuliaji wakati, hivyo mshambuliaji huyo wa Orlando Pirates anaweza akaisaidia ama akasajiliwa iwe isiwe, kilitueleza chanzo hicho. Lakini mtendaji mkuu wa Simba Senzo Mazingisa ambaye ni raia wa Afrika ya Kusini mwenye mamlaka ya kuzungumza mambo mengi ndani ya klabu hiyo, jana alitafutwa kuweka wazi suala hilo, lakini hakupatikana. Shonga mwenye umri wa miaka 23 alisajiliwa na Orlando Pirates mwaka 2017 akitokea Nkwazi FC ya Zambia kwa dau la shilingi milioni 383 katika timu ya taifa ya Zambia kuanzia mwaka 2017 mpaka sasa. Amecheza michezo 24 huku akifunga mabao 13. Huku hayo yote yakijiri, tayari tunaona kwamba kuna uwezekano mkubwa wa Meddie Kagere, mchezaji wa timu ya Simba Sports Club, pamoja na Molinga wa timu ya Yanga kuweza kukosa michezo iliyosalia katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Lakini ni baada ya tamko la rais wa shirikisho la soka Tanzania TFF Wallace Karia amesema kwamba wachezaji wakiwemo wa kimataifa wanaocheza soka hapa nchini kutokuondoka ndani ya mipaka ya nchi hii. Wachezaji hao wakiwemo Meddie Kagere na David Molinga wa Simba kwa sasa wapo matatani kwa sababu tayari wamekwisha kutoka kwenye mipaka ya nchi. Hivi karibuni baada ya serikali kutangaza kuzuia mikusanyiko pamoja na kusimamisha ligi kuu bara kwa kipindi cha siku 30 kuanzia Mechi 17 mwaka huu. Karia amesema kuwa wachezaji na wafanyakazi wote wa klabu za hapa nchini ambao wametumia mapumziko hayo kwenda makwao hususan nje ya nchi hawatawapokea watakaporejea. Hapa namnukuu, anasema tumetoa mapumziko kama serikali ilivyoelekeza, lakini tunawaambia viongozi wa klabu kuwa hatujatoa likizo. Nimeshapata taarifa baadhi ya klabu ambazo zina wachezaji wa kigeni au wafanyakazi wa kigeni wanafanya matayarisho ya kuwaruhusu kwenda kwao. Kwa hiyo kufanya hivyo itakuwa kinyume na maelekezo ya serikali, kwa sababu watakapoenda nje sisi haturuhusu tena kurudi hapa. Tukiwaruhusu tutakuwa tunafanya mchezo, hivyo hatuwaruhusu kushiriki tena kwenye michezo yetu, alisema Karia. Mpaka Jumamosi kulikuwa na taarifa kwamba wachezaji wa Simba Meddie Kagere ameelekea kwao Rwanda na Sharaf Shiboub yupo Sudani. Upande wa Yanga ilitoka taarifa kwamba mshambuliaji wa timu hiyo David Molinga raia wa DR Congo ameelekea nchini Ufaransa kuonana na familia yake, huku kocha mkuu wa timu hiyo Luc Eymael naye aliomba ruhusa ya kwenda kwao Ubelgiji. Makamu mkuu wa Yanga Fredrick Mwakalebela amesema hapa namnukuu, kama kauli hiyo ya rais wa TFF itakuwa hivyo, ni dhahiri sisi tutapata athari kubwa, kwani mchezaji wetu David Molinga na kocha Luc Eymael tumeomba ruhusa na tayari wamesafiri. Tutawasiliana na TFF na endapo watashindwa kutusaidia kwa namna yoyote, basi hatutakuwa na namna ya kuangalia njia nyingine, alisema Fredrick Mwakalebela. Endapo tamko la rais wa shirikisho la soka Tanzania TFF Bwana Karia litachukuliwa uzito wa hali ya juu na kufanyiwa kazi vilivyo, basi uwezekano wa kumpoteza Meddie Kagere wa timu ya Simba utakuwa juu, lakini pia uwezekano wa kumpoteza Molinga wa timu ya Yanga. Lakini pia itakuwaje kwa kocha Luc Eymael ambaye tayari na yeye amekwisha kwenda nje ya nchi. Ikumbukwe kwamba Meddie Kagere anakipiga katika timu ya Simba na anaongoza mpaka sasa kuwa mfungaji bora akiwania kile kiatu cha dhahabu. Lakini pia ikumbukwe Molinga, zimekuwa tetesi za hapa na pale zikielezea huenda mkataba wake ukasitishwa kutokana na kocha kutokuona umuhimu wake akiwa uwanjani. Lakini itakuwaje pia kwa kocha ambaye tayari amekwisha kuanza kujiandaa vyema kwa ajili ya kuendelea kuinoa timu ya Young African? Itakuwaje? Hayo ni maswali ambayo mashabiki wengi wa timu zote wanakuwa wanajiuliza zaidi kutokana na tamko hilo ambalo tayari limekwisha kutangazwa baada tu ya mechi kusimamishwa kwa siku 30. Na je, endapo watarudi, je, watakubalika katika timu zao na TFF itawakubali waweze kuingia uwanjani na kuendelea kucheza pamoja na wenzao?